Today I want to propose something erroneous. Hii ni kitu hata wabunge hawafai kufikiria. A legislation should come up both from Senate and the National Assembly that we create a regional government so that all developments ziende kwa regional governments, include ECDF. Kwa sababu, Mr. Speaker, there is no way unaweza kuwa ukisema kwamba an MP amekaa kwa Public Account Committee na ana scrutinize CDF na yeye ndio mdozi ya kuamua, wewe unachukua hii tenda, hii inaenda kwa shule hii, huyu anachukua 5,000, huyo mwingine 10,000, huyu ni 20,000, huyu wapati. Huwezi kuwa accountant na wewe ndio auditor. Unajiaudit vile umekuanga ukipanga hii kampuni for the entire year, vile ma MPs wanataka. Nimekuwa so disappointed by the so-called the schooled MPs. Because unasikia MP mwenye kama hakuna Raila hawezi shinda pahali popote hata village yao, anasimama kwamba yeye ni lawyer senior counsel. Hii ni Otiende Amollo. Akisema anatoka Rarieda. Kama Raila anamfukuza leo atatoka tu. Anasema mbele ya watu kwamba hii mambo ya CDF watatengeneza sheria wao wabaki nayo. And this person calls himself a lawyer, and this person is legislating on behalf of people. Mr. Speaker, kuna mwingine anaitwa minority leader. Ni Oria kutoka Migori. Anaitwa Junet Mohamed. Junet Mohamed anasema mbele ya National Assembly kwamba ataenda kupanga Raila. Aachane na hiyo kitu. Hiyo ni madharau kwa supporters of Raila. Umejua Junet Mohamed anadhaningi kama sasa alikula pesa ya agent ya 2022 tulisahau. Mimi sikulipwa. Hiyo sijawahi sahau.
Na ulikuwaje?
Mimi nilikuwa agent ya Raila. Mimi. Tena level ya chini kabisa. Level ya chini kabisa, polling station. Level ya chini, nani alipata pesa mwenye alikuwa agent kama mimi? Yoyo tuko wawili. Watatu.
Hata mimi sikupata.
Wanne. Ona, huyu alikuwa hapa, mimi nilikuwa hapa. Wewe ulikuwa wapi? Hapa. Wewe? Lang'ata. Mwingine? Siaya. Mwingine? Wapi? Asembo. Mwingine? Siaya. Mwingine?
So
My point, Mr. Speaker, is agents wa Raila were not paid in 2022 na Junet ndiye ako na pesa yetu. Na saa hii, wacha niongelee pesa ya Junet kwanza. 17 sijui nani aliiba.
Na ule nini wa Mombasa.
Huyu huyu. Mimi naongea Junet.
Hata huyu huyu. Walikuwa
Hiyo sijui, mimi naongelea Junet. Yeah, very good. Hiyo utakuja kusema. But wacha ni deal na Junet. Junet is threatening Raila Amolo Odinga na yeye ndiye alikuja pesa yake ya nini? Ya agent. Na hiyo madharau bado alipatiwa nayo minority leader. Umejua Junet Mohamed amedharau watu mpaka bado anaweza sema kwamba CDF lazima tu wakule. Na anasema in front of Parliament, National Assembly. Ako na madharau ndogo ndogo pia anasema anataka kuwa kingpin ya Migori. Kingpin ya Migori, ati yeye ndiye anapanga Migori, yeye. Sasa nyinyi watu wa Migori, huyu amedharau Raila, alikula pesa yetu 2022. Ako na makosa gani tena? Na anaishi kwetu na anatudharau na bado anasema kwamba yeye anaenda kupanga Raila. You know that was a hate speech. That is a hate speech that should not be forgiven By any supporter of Raila Amolo Odinga. That is a hate speech. Umejua, I can understand someone adharau Raila. Mtu kutoka Mlima kwa sababu they can only survive if they hate Raila. But wewe unatoka Suna East constituency. Hii constituency iligawa kwa sababu ya wewe, kwa sababu ungeshika constituency mbili. Ikakatwa mara mbili. Ikakuja East na West ili ukuwe mbunge. Huyu ni mtu alihakikisha kwamba wewe ni meya Migori. Nyinyi wa Migori pia. Akakusaidia, akakupatia free ticket. Huyu ni mtu amekubeba without any qualification, ukakuwa minority leader. Uko na Jeska mbili, uko na security kwa boma, ingine uko nayo Mandera, ingine uko nayo hapa Nairobi, ingine inakufuata kwa gari, au ni security. Alafu unasema huyo nitapanga. Hebu endeni muangalie hiyo clip Junet akisema kwamba atapanga Raila.
Mwaka gani hiyo? Which year?
Umejua kuna madharau.
Which year and which month?
Huyu ni agent mlikuwa naye kwa nini?
Huyu ni aje tulikuwa na yeye kwa nini na hatujawahi lipwa?
Nuru Okanga.
Nuru Okanga.
That's why mlianguka.
Speaker. Speaker.
Oh, speaker, huyu ametudharau, huyu ametudharau.
Anauliza,
So, Mr. Speaker, let me continue.
Anakuuliza, sikiza swali ya Nuru. Nuru anakuuliza which year Junet alikuwa anaongelea hiyo kitu. Anakuuliza saa hii which year.
Which year, which month, which tarehe?
Yes.
Mr. Speaker, finally, the good man from Orera, unfortunately, maybe he has got disability on understanding Kizungu. So Junet was talking in Kizungu there, so I can't remember the date. So, Mr. Speaker, let me finalize. The CDF must at least be transferred or disbanded altogether. If it cannot be transferred, it must be disbanded. Because hao wabunge mnaonanga. I promise you, hii CDF ikitoka, hata hao wabunge wengi unaonanga wakisimama hawatasimama. Hawatasimama. Hao watu hawatasimama, tunawajua. Because unasikia MP akisema ati CDF is our lifeline. Kisungu here is lifeline. Unasikia mtu kama Sudi hajawahi ongea kwa parliament since azaliwe. Hajawahi ongea apart from kusema hi ama nay. But hajawahi construct one sentence. But because CDF iko, unasikia sijui watu wa Kapseret wanamrudisha. Because of naivety. Mtu kama Otiende Amollo, the senior counsel, apart from going to court, muniambie tu one bill yenye Otiende Amollo amewahi peleka kwa parliament. One, just one. Parliament akiongea uanga ni point of order. Hiyo ndio Otiende Amollo. Point of order. Na muobserve huyo mtu kabisa. Anakaanga tu chini 2 hours kungoja tu mtu anakosa. Anasema Mr. Speaker, point of order, na anaweka kizungu kubwa kubwa yenye hao wengine waelewi. Alafu anakaa chini.
Wakina nani?
Hao wengine wakina Sudi. So unaona wanapiga mguu chini hivi na hawajaelewa huyu mtu anasema nini. So Mr. Speaker, I'm really disappointed by those people who I believed that maybe they can heighten our debate in this country. Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi in Kenya is surviving because the MPs are not working. In fact, they only survive in kutusi watu. Ukisikia Sifuna, Mr. Speaker, let me deal with Sifuna dakika moja nikae chini. Sifuna siku hizi amegundua kuenda kwa makanisa.
Na nimetoka TV. Na Sifuna akienda kwa makanisa na mconfirm hivi. Sifuna anasema ati Ruto hafai kujenga mabarabara. Hatuhitaji hizo mabarabara. Senator Nairobi County, Kenyan senator elected in Nairobi East County, anasema hatutaki hizo mabarabara kwa sababu wako na four wheel drive. Hapa hata mvua inyeshe namna gani, Sifuna akipita na gari yake iwezi kwama. Na wewe kutembea hadi kwako, hiyo barabara iwezi tengenezwa kwa sababu people like Sifuna are saying that hizo mabarabara heri Ruto aende, lakini mabarabara zitengenezwe. Zitengenezwe kama ashaenda. So we wait for 2.5 years so that barabara itengenezwe kwa sababu Sifuna hates Ruto. It's a personal difference. It's not for the country, benefit of the country. I've started doubting the lawyers and the schooled people of this world. I don't know whether minority leader is also schooled, but he's not schooled.
Brainless.
He's brainless. Very good. So these people, Mr. Speaker, we must implement the Constitution of Kenya fully by one, allowing people from age of 18 to vote. Number two, ensuring that only the normal people vote. The normal people. Because, Mr. Speaker, in 1997, in Liberia, there was an election. That was after the genocide that the Charles Taylor started. Do you know that watu walipigia Charles Taylor kura na wanasema ya kwamba umejua huyo mtu hata kama aliua mama zetu iko tu sawa, sisi ndio tunamtaka. Hiyo mwananchi anasema, na huyu ndiye alihakikisha kwamba watu wenyu wamekufa some years earlier. Mr. Speaker, 2022 wanasema Ruto kama ni mwizi, ni mwizi yetu, wacha aibe, atatuletea. One year later wanasema ni mbaya. Do you trust these people to make decision on behalf of the country? Mtu si normal upstairs. So many Mathares should be opened countrywide.
So you mean anybody who voted for Ruto?
They are not normal. They are not. So my point is, the Constitution of Kenya, for us to survive in this world.
Bwana.
Unaona hii Mathare nini? Mental hospital inafaa kufunguliwa every ward. Unakuwa na barua ndio uende uregister kama mpiga kura. Lazima ipimwe akili yako iko sawa. That should be the first qualification ya kupiga kura, sio mwaka ya mtu, kwa sababu nimeona hata wazee, kwa kuna wazee wenda wazimu. So the first qualification, Mr. Speaker, and the Bunge la Mwananchi must push this, is that the first qualification is that only a certified person for psychiatric, utakuja useme yako, from psychiatric ndio anafaa apige kura na achukue kura. Lakini ukichukua wengine wananiangalia hapa, uende apige kura, baada hatatumia hii akili yake, kwa sababu huenda ana achague watu kama Junet Mohamed. Thank you very much.